Kampeni hii Ndinga la Kishua tumekuwa nayo kuanzia Novemba mpaka tarehe 18 Januari, ambapo ndio imeisha rasmi kwa draw kubwa kabisa ambayo imetupatia washindi wetu watatu. Na pamoja na mafanikio makubwa ya kampeni hii na kupokelewa vizuri kwa wateja wetu nchi nzima, imekuwa na mafanikio mengi ikiwemo kuongeza wateja hai wa Tigo Pesa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa tumekuwa na wateja wengi zaidi, kuongezeka kwa miamala ya Tigo Pesa, miamala imekuwa sana, na pia imeongeza matumizi ya bidhaa zetu mbalimbali, huduma zetu mbalimbali za Tigo Pesa, ikiwemo huduma zetu za malipo ya lipa kwa simu, ambayo ni huduma unaweza kufanya malipo ya bidhaa na huduma popote pale unapoona lipa kwa simu na Tigo Pesa. Huduma za malipo ya serikali, malipo yote ya serikali, na huduma yetu ya Bustisha na huduma nyingi zote tulizonazo. Kwa hiyo tumeona miamala ya kidijitali ikiongezeka kupitia kampeni yetu hii. Na tunafurahi sana kwamba licha ya kuongeza miamala kwenye kampeni hii, tumeweza kupata mamilionea. Waleo hapa ni watatu, lakini tumekuwa na washindi wengi sana kuanzia mchongo wetu wa kwanza ambayo kampeni ilianza mwezi wa 9 ikiitwa Wakishua. Imekuwa na michongo miwili, huu ni mchongo wa tatu. Kwenye mchongo wetu wa pili tulipata washindi wengi ambao walijishindia vifurushi, walijishindia muda wa maongezi, wakajishindia zawadi za vifaa vya nyumbani vya Hisense, na tulikuwa na washindi 50 ambao walishinda safari kwenda Qatar kuangalia kombe la dunia. Safari iliyolipiwa kila kitu.
Mbele yenu ni Blue Boy wa Kishua, Millard Ayo wa 0673. Hiyo ndo kodi ambayo naitumia mimi kwenye Tigo. Nimefurahi sana kuwepo hapa mbele yenu leo, ni jambo la heshima, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante kwa hii nafasi ya kuzungumza pia. Lakini nimefurahi kuwa nakuja kumkabidhi zawadi Bwana Samson leo ikiwa ni siku ya birthday yangu. Yeah, tarehe 26 Januari ni siku yangu nyingine ya kuanza mwaka mpya mwingine. Na nimefurahi sana hatimaye kumuona Samson, maana amenihangaisha sana kwenye simu. Nimeimba naye balaa. Peleka kulia kushoto, angalau tupate information kutoka kwake, excitement na kadhalika, lakini ndio ikawa kama ilivyo. Lakini leo nimepata nafasi ya kupiga naye story kabla ya kukaa hapa mbele. Akaniambia, unajua sometimes unajua matapeli ni wengi, na imekuwa watu wakipigia sana simu za matapeli, lakini nikamkumbusha pia kwamba sasa hivi hakuna tapeli anaweza kukupigia simu kutoka kwenye namba 100. Kwa hiyo ukipigiwa simu kutoka kwenye namba 100 ujue ni originally kutoka Tigo. Umeona bwana, kwa hiyo hakuna janja janja wala mbambamba. Sawa, mimi kwanza niwapongeze sana Tigo kwa kubadilisha maisha ya watu. Mmeleta urahisi sana kwenye mawasiliano, na sisemi kwa sababu nipo hapa Tigo au niko mbele ya wakishua wenzangu, lakini mimi nimekuwa shabiki wa Tigo kitambo sana, toka enzi hizo za uhenga. Ningeweza kubaki tu na kusema kwamba okay, Watanzania si wanatumia Tigo bana, na Tigo si tunajua ni favorite ya Watanzania wengi. Kwa hiyo mngeweza kuchuna tu mambo ya gari, sijui mambo ya kishua na nini, mngechuna tu. Lakini mmeonesha upendo na mmeonesha ni kwa kiasi gani mnataka kubadilisha maisha ya Watanzania. Kuna watu wanashinda hizo milioni 20, milioni 10. Bana, najua milioni 10, milioni 20 ni kipande sana kwetu sisi. Yaani hata sasa hivi mtu akikuomba, akikupiga mzinga hata wa 500,000 tu unaanza kujifikiria sasa utakuwa milioni 10, milioni 20. Kwa hiyo mmebadilisha maisha ya watu. Lakini pia takwimu zinaonesha pia mmekuwa mkipenda vile vitu watu wanapenda. Mmepeleka Watanzania 50. Haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania kampuni yoyote ikathubutu kuthubutu kupeleka watu wengi namna hiyo nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Samson Daniel Samson, mzaliwa wa Shinyanga mjini, kata ya Mwamalili, lakini sasa hivi ni mkazi wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Mimi nimeingia kwenye ushindi huu kupitia Tigo Pesa. Nimefanya miamala mingi sana kupitia Tigo Pesa, lipa kwa simu, kwa ajili ya kutuma pesa na kutoa pesa na masuala mengine ya kibiashara.
Kama alivyoeleza MC, mimi ni mfanyakazi wa bakery. Nafanya kazi bakery. Bakery ipo chini ya ndugu zangu. Wameniita pale kwenda kufanya kazi kama manager. Na kazi yetu bado ni changa. Tuna miezi kama 8. Kwa na mshahara wangu jinsi alivyoongea ni kweli. Lakini kupitia Tigo Pesa imeweza kunipandisha daraja kabla kule sijapanda daraja. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kutoka kule chini nimepanda juu kidogo. Kwa pale nilikuwa kama mtu wa pili pale kazini. Manager. Kuna mabosi wawili, baada ya mabosi wawili nafuata mimi. Leo za kuwa nimekuwa juu yao.
Kwa majina naitwa James Gabriel Mwala, ni mkazi wa Mwenge, Dar es Salaam hapa. Kwa kweli hata mimi niungane na wakishua wenzangu, ilikuwa ni ngumu kuamini kwa sababu bahati nzuri nimepigiwa simu, nilikuwa tu niko likizo nyumbani, nikaona namba 100, na niseme tu wazi, ilikuwa nisipokee ile simu kwa sababu mara nyingi 100 wakinipigiaga vitu ambavyo wanaongeaga ni kuhusu Tigo Bima Afya. Kwa hiyo nikasema yale yale ya Tigo Bima. Kwa hiyo ilikuwa kidogo nisipokee. Kwa hiyo wakati napokea nasikia sauti ya mwanamke anasema Hamisa. Kwa kweli ilikuwa ngumu kukubaliana na hali kama ni yeye. Kwa hiyo hivyo hivyo tukawa tunaenda, nikawa mimi namsikiliza, ananiuliza maswali. Kwa hiyo alipokuja kuniambia nimeshinda, kwa kweli niliamini tu kwa shingo upande kwa sababu ilikuwa kwenye simu, lakini leo hii nimesimama hapa ndio kidogo nasema kweli ile ndoto haikuwa ndoto, ilikuwa ni reality. Na nipende kuwashukuru sana Tigo. Na mimi kama Millard nimeanza kutumia Tigo muda, na tangu nimeanza kutumia Tigo nahisi sijawahi kubadilisha namba yangu tangu kipindi kile cha Buzz. Kwa Tigo kunirudishia kidogo ambacho nilichokuwa natumia kwenye Tigo Pesa, na washukuru sana, na nasema kwamba nawaombea biashara zaidi, na mimi nitaendelea kuwa kama sio influencer basi ambassador mzuri wa matumizi ya Tigo Pesa. Kuanzia leo na siku zijazo tutasema popote nilipo na popote wakishua wenzangu walipo, Tigo Pesa ni pesa. Kwa sababu imenifanya kwamba actually, kwa sababu hii pesa sikuitegemea na mimi sitaigusa hata kidogo. Nilichoifanya kwamba naenda kumalizia nyumba ya wazazi wangu ili at least na wao wakae sehemu nzuri na wajivunie matunda ya mtoto wao ambao wamemlea miaka yote hiyo. Kwa hiyo at least leo kidogo chochote tushare nao, niwaambie bwana, kaeni nyie hapo na nyinyi mjifurahie.
Ni mzaliwa wa Tabora, ila kwa sasa hivi nipo Dar es Salaam. Nashukuru Tigo kwa hii fursa yao ya mchongo wa kishua. Nilikuwa nafanya miamala, kulipa ruku, kununua ruku, kulipa kwa pesa, kununua kifurushi kwenye Tigo Pesa. Ni hicho ndio nilichokuwa nakifanya. Nashukuru sana Tigo, hata siku alionipigia sikuamini. Nilikuwa najua au matapeli. Lakini nilipoongea na Millard Ayo, Hamisa sauti kidogo, Millard namsikilizaga sana sauti yake kidogo na nimeikariri. Alivyoniambia yeye kidogo nikaamini amini kidogo. Nashukuru sana, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa iliyoniangukia mie. Ni wengi waliokuwepo lakini ndo bahati.